DemWaFacebook and his only fake relationship with Oga Obinna. It was a genius way if you think about it. It was a genius method of making money online. Haven't they? Ama mtu anasemanga aje kwa kizungu? Najua kizungu saa zingine inakuwa ngumu, but kama hawangeungana into that particular whole relationship at doing the weekly show, sahi maybe the brand behind DemWaFacebook ingekuwa imefifia. But because they came up together and came out with this particular genius way of making money online, hawakuibia mtu, hawakufanya makosa, kufanya jambo, it was just like any other particular show. And Obinna has just come out and said, "You know what? I had not signed DemWaFacebook under Obinna TV." So you have to think about it. And uone, they are two different brands and very big brands. Hakukuwa na makosa kuachana. Saa juu msee kaa Jalas aliacha kufanya show na Mwakideu, inaweza kufanya ujamu. People met, people always lives. Hata kama ilikuwanga for the sake of internet, ili work na both of them they gained. So hii kazi yenu ya kushinda huku mkipiga kelele online kusema hii Obinna alikosea, sijui akafanya hivi. Tuache huto tu story twingi, tu story tu chafu chafu. Unasema sijui hii DemWaFacebook ataitishwa zile gift ashaipatiwa na Obinna. No. Obinna is not that particular kind of guy to do that. It had their own benefits. Wao ni wao wanajua ni nini ilifanya hasa waache kufanya hiyo show. But it was, I think, a great moment to let DemWaFacebook grow together and as a common brand. Asikuwa na grow under Obinna kila kitu, under Obinna akitaka kufanyiwa hivi Obinna ni sahii DemWaFacebook ako na manager wake and they are conducting their duties differently. So msikuja hapa kupiga kelele tena. Watu wangu jamani, tumewasikia. Si ni hivyo? Tumeelewana? Is it good? Is it light? Let us go with it. Tuache makasiriko mingi online. Sijui alifanya aa. Kama huelewi, funga hicho kidomo chako. Wacha tu kupayuka payuka huku bure tu online. Ukihofia kuwa sijui huyu alifanya. It was just a very simple game. Online is all about games. See you in the next update.